Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada CAREN Simba. Tuko hapa na mwanadada CAREN Simba. Naona hapa bwana alikuwa akifanya party hapa. Nadhani I think jana sio jana, baada ya kuwa amemaliza kufanya hii video ya Harmonize ambayo ni Single Again, aliweza hapa naona kufanyiwa pia kapati kadogo kafupi na marafiki zake wakawa wanampongeza hapa huku akiwa anasikiliza ngoma hiyo ya Single Again. Mdada anaonekana akiwa na furaha sana, furaha kama zote. Mtoto anamsifia pia, shape lake ni la hatari, shape lake la kwenda, kila kitu kiko mahala pake. Mtoto anaona anapewa pia pesa za kutosha na marafiki zake, sijui hawa unaona bwana yake ndo hivyo hajawahi kutuonesha, labda hata ni mmojawapo kati ya hawa, lakini ndo hivyo hatumfahamu. Lakini mrembo hapa naona kwa nyuma, unaona kuna video hiyo ya Single Again, tayari ilikuwa ni manake ni jana tu hii alikuwa akifanyiwa hii party, mtoto kawaka kawakika huku akiwa anatupiwa hizo pesa, sijui alikuwa anasherehekea nini sasa, hatufahamu. So inawezekana labda ni sherehe kwamba bwana video imetoka, video imekuwa kubwa, watu wamemsifia kweli kweli, kidogo apate kamuda ka kufurahi na marafiki zake. Nadhani jamani tuangalie hapo video alafu tusome maoni hapa mawili matatu ya watu wanasema nini. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema kwamba he, jamani, huyu ndo mnasema anafanana na Kajala Masanja nyie jamani. Huyu akaja akasema kwamba hata kama hawafanani, dada huyu ni mshununu balaa. Kwamba hata kama huyu mdada hafanani na Kajala Masanja, lakini huyu mdada ni mshununu. Mshununu manake ni mzuri, mkari, mrembo. Kwa sababu kwamba ila ni pisi kumshinda hata Kajala Masanja, jamani, tuacheni masiara. Mwingine pia akaja akasema kwamba pisi gani maziwa yamelala hivyo. Eti pisi gani maziwa yamelala hivyo? Kwa sababu kwamba huyu ni mzuri. Ni mzuri kweli kweli kumshinda Kajala. Kwa sababu kwamba wala hata hawafanani kabisa. Huyu mrembo ni pisi. Kwa sababu kwamba ana sura pana, atafanana na Kajala huyo? Kwamba bwana CAREN Simba ana sura pana, hawezi kufanana na Kajala Masanja. Kwa sababu kwamba huyu ni mrembo sana. Kwa sababu kwamba sema anajifanyaga amechachuka mno. Kwamba bwana huyu mrembo sema anajifanyaga amechachuka sana. Kwa sababu kwamba kwani yeye akakwambiaje? Mwingine pia akaja akasema huyu ni pisi lakini haimshindi Kajala Masanja. Kwamba bwana huyu mrembo ni pisi lakini haimshindi Kajala Masanja. Kajala ni mrembo kuliko huyu CAREN Simba. Jamani, tupite kwenye profile yake tuweze kuangalia picha zake mbili tatu, video zake tuziangalie hapo tuweze kumuona vizuri huyu mrembo CAREN Simba. Ndio hivyo hapo, ana followers 207,000. Amefollow watu 95 tu. Naona bwana picha video yake ya kwanza ambayo kaweza kuiposti ni hii ya mwisho. Hapa naona alikuwa na promote ngoma ya kwake Harmonize Single Again ambao kacheza kama video vixen. Unaona bwana. Alafu hapa tu akasema kwamba akaweka emoji ya broken heart, emoji pia hii ni love lakini nyeusi. Alafu pia akamtagi pale Harmonize. Harmonize hapa naona akaja akamwambia CAREN I love you. Huyu hapo ndo mrembo CAREN Simba. Mrembo ndo huyu hapo.
You be birthday girl.
Noma kweli kweli. Mrembo ndo huyu hapo. Huyo ndo CAREN Simba. Mrembo ndo huyu hapo.
Da, huyu ndo mtoto wake naona anaitwa Biden. Mama wawili, hashtag mama wawili. So na mtoto wake wa kwanza na mtoto wake wa pili pia huyo. Ndo huyu hapo mrembo CAREN Simba. Cheki mwili wake jinsi ambavyo ulivyo, noma kweli. Huyu hapo mrembo CAREN Simba. Huyu hapo
Akinuna bado napendeza mchumba,
noma kweli kweli.
anichuna nione huruma, uliwa na mtu
I say nini mtu wake chuma na membe
nampenda.
I saw noma kweli sawa. So ndo huyu hapo, shepu kama lote, kila kitu kiko mahali pake, mtoto kakamilika kila idara. Cheki hapo jinsi ambavyo alivyo. Watu wanasema tatizo mabonde mabonde, mama mabonde mabonde ndo kama yote, lakini sio kesi. Huyu hapo mrembo hapa naona alikuwa anafanyaje hapa, anasema napenda sana kuwashukuru watu wote mliotenga muda wenu na kuja kwenye sherehe ya mwanangu ya siku ya kuzaliwa, na wote mliomuisha, asanteni sana. Hii ina maana kubwa kwangu, nawapenda nyote, Mungu awabariki. Ya hapa naona alikuwa anasherehekea mtoto wake siku yake kumbukumbu ya kuzaliwa, mtoto wake ndo huyu hapo, naona bwana ya. So ni mama wawili kama ambavyo anasema mama ya wawili. Msije mkasema yuko single jamani. Msije mkasema yupo single jamani. Huu ni mama wa wawili, mtoto CAREN Simba. Yapo. Yapo. Mtoto CAREN Simba. Mtoto CAREN Simba huyu hapo. Ya. Noma kweli kweli. Yapo. Hapa naona yuko zake Dubai huko. Anakula maisha.
To even discuss my looks is insane.
Haya bwana, mtoto ndo huyu hapo. Hapa naona yuko anaandaa kitanda hapa. Haya bwana, ndo huyu hapo. Huyu na I think ni mtoto wake wa kwanza. Anasema God protect my baby, my soul, my happiness is my happiness. I love you Shazmaina. Haya bwana, huyu hapo mtoto katika mwonekano mzuri. Hapa naona pia palikuwa wapi hapa, I think sijajua, palikuwa Dubai I think. Yeah, Dubai, United Arab Emirates. Yapo. Yeah, yapo mtoto kawaka kawakika. Huyu hapo. Hapa unaona yuko zake Dubai, sehemu ya kujidai kabisa. Hapa yuko na mtoto wake pia. Kama maisha kama yote. Yapo mrembo. Yeah. Mtoto by the way ni mzuri jamani. Si haba. Si haba. Lakini pia sasa hivi yuko kwenye movie ya Pazia ambayo inarushwa DSTV.
Anywhere for you.
Inarushwa DSTV. Kwenye movie ya Pazia mule anafanya vizuri kweli kweli. Mtoto huyu hapo. Watu wanasema tatizo kitambi mama. Kitambi cha kutosha. Mabonde mabonde pia watu wanasema oh nini na nini na nini. Lakini mtoto kawaka kawakika. Wengine wanaenda mbali zaidi wanasema eti hadi ziwa lake sijui ndala. Yaani watu jamani hawanaga chema. Watu hawanaga chema. Mtoto anakula nini hiki? Okay. Haya bwana. Mtoto huyu hapo katika muonekano huo safi. Huyu hapa pia mtoto huyu hapo safi, akiwa hapa na mtoto wake. Anasema Mwenyezi Mungu azidi kukulinda na kukinga na mabaya. Nakupenda sana mwanangu. I think huyu ndo mtoto kazaa na Baraka Da Prince, kitu kama hicho. Huyu hapo mtoto huyu binti aishawahi kuwa katika mahusiano na Baraka. I think ndo mtoto wao huyu. Mtoto yapo. Mtoto ni wa moto kweli jamani, wa moto mno. Wa moto, wa moto, wa moto usipime. Wa moto mpaka si poa.
Wa moto mpaka sio poa.